Naendelea kusoma kutoka kitabu kiitwacho Mauaji ya Kutisha ya 2001, kitabu ambacho kimeandikwa na kuchapishwa na CUF, Chama cha Wananchi Zanzibar, mnamo Julai mwaka 2003. Sura ya pili, kisa cha mauaji ya Januari 26 na 27 mwaka 2001. Sehemu ya pili, uchaguzi wa 4 Julai 1963. Baada ya uchaguzi wa Juni 1961, serikali ya muungano wa ZNP ZPPP ilidumu kwa miaka miwili kabla ya uchaguzi mwingine ambao ndio uliokusudiwa uwe wa mwisho kuelekea uhuru. Kwa hivyo kipindi cha kuanzia Juni 1961 hadi Julai 1963 kilikuwa na umuhimu, kwani ni kipindi cha mazungumzo ya katiba mpya ya Zanzibar baada ya uhuru. Mkutano wa kwanza wa kujadili katiba ulifanyika London mwaka 1962 na vyama vya kupigania uhuru vilishiriki. Ujumbe wa ZNP ZPPP uliwakilishwa na Sheikh Ali Mohsin na Sheikh Mohamed Shamte, wakati ule wa ASP uliongozwa na Mzee Karume na Othman Sharif. Huko Lancaster House mazungumzo yalifanywa bila ya mafanikio. ZNP ZPPP walitaka kuwekwa na serikali ya madaraka ya ndani na baadaye uhuru bila uchaguzi, kwa madai kwamba katika kipindi kifupi cha miaka miwili isingekuwa vizuri kufanya chaguzi tatu, hasa kwa vile uchaguzi wa Juni 1961 uliishia kwa vurugu na mauaji. Na zaidi walipendekeza katika kipindi hicho cha mpito sultani aendelee kuwa kiongozi wa nchi. ASP wao walikataa kuwa na serikali bila uchaguzi, na kuhusu sultani kuendelea ndio kabisa walikikataa. Baada ya mapendekezo ya kila chama kusikilizwa, mkoloni aliamua kuwe na serikali ya umoja wa kitaifa kushirikisha vyama vyote vitatu. ZNP na ZPPP walikubali mara moja na kuahidi kutoa nafasi tatu za uwaziri kwa ASP kati ya zote tisa. Hata hivyo, ASP ilikataa serikali ya umoja wa kitaifa na kuhiari kurudi nyumbani bila madaraka ya ndani wala uhuru. Katika kuelekea uhuru, hapa inaonyesha namna ambavyo ASP ilivyopania kuhakikisha kutokukubali kuunda utawala tabaka nyingine za Wazanzibari. Kwa mantiki hiyo, inaonyesha kwamba katika kushika mamlaka ya dola ili hiari yapatikane kwa njia yoyote, ili mradi tu wawe ni wao, tena wao peke yao. Hii ndiyo sera ya CCM, mrithi wa ASP hadi hivi leo, kwani kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa uchaguzi wa mwaka 1995, tuliambiwa kuwa CCM ilipata asilimia 50.2 ya kura na viti 26, huku CUF ikiwa na asilimia 48.8 na viti 24. Lakini bado CCM ilisema mchele na chua havikai pamoja. Hizi ndizo fikra za viongozi wa Kiafrika kuwaona baadhi ya wananchi wao kuwa ni chua kwa kuwa tu wanatofautiana kiitikadi. Mwalimu wa Chama cha Mapinduzi alisema maendeleo yanaletwa na watu. Leo wanafunzi wake katika hiyo hiyo CCM wanasema baadhi ya watu ni sawa na chua tu kwenye mchele. Haya ni maoni yenye kutofautiana sana ndani ya chama kimoja kinachoongoza umma mkubwa katika nchi yetu. Kwa vyovyote vile, bado ushahidi unaonyesha kwamba katika historia yetu ya siasa kuliwahi kuwa na juhudi za kuwaunganisha Wazanzibari ili kuendesha madaraka kwa pamoja licha ya kuwapo kwa utabaka. Baada ya mkutano huo wa London kutofanikisha lengo la kupata katiba ambayo ingelifanikisha kupata utawala wa ndani na baadaye uhuru kamili, vyama vilirudi nyumbani. Baadaye serikali ya Uingereza ilimleta Zanzibar Sir Robert Arundel kuja kuangalia mambo yanayoleta mfarakano katika vyama kiasi cha kwamba hawakubaliani hata katika masuala ya utawala na uhuru ambao ndio uliopiganiwa na vyama vyao na hata vya nchi nyingine barani Afrika. Sir Robert alileta maamuzi mawili makubwa ambayo kila chama kilinufaika na huku kikipoteza. Kwanza, alikubaliana na ASP kwamba majimbo ya uchaguzi yaongezwe kutoka 23 hadi 31.
Vile vile alikubaliana na wazo la wanawake kupiga kura na kuondosha vikwazo vya kipato kwa mpiga kura. Pili, alikubaliana na wazo la ZNP ZPPP la kuwa na madaraka ya ndani na hivyo waziri wa makoloni kutangaza rasmi tarehe 24 Juni mwaka 1963 kuwa ndiyo ya utawala wa ndani. Na serikali hii ya ndani ikawa ni ile ile iliyokuwepo baada ya uchaguzi wa Juni 61, na hivyo Sheikh Mohamed Shamte akaendelea kuwa waziri mkuu katika serikali ya madaraka ya ndani. Pia papo hapo mkoloni akatangaza kuwa uchaguzi wa kuelekea uhuru kamili uwe mwezi wa Julai 1963. Katika uchaguzi huo wa Julai, matokeo yalikuwa hivi ifuatavyo: ASP ilipata viti 13, Unguja 11 na Pemba viwili. ZNP ilipata viti 12, Unguja 6 na Pemba 6, na ZPPP ilipata viti 6, vyote kutoka kisiwani Pemba. Na mchanganyiko wa ZNP ZPPP ndio uliokuwa na viti 18 na hivyo kupewa uwezo wa kuunda serikali ya kukabidhiwa uhuru. Na kwa hivyo uhuru wa Zanzibar ulipatikana rasmi tarehe 10 Disemba mwaka 1963 kutokana na matokeo ya uchaguzi huo, huku Sheikh Mohamed Shamte Hamad akiwa ndiye waziri mkuu. Katika harakati hizi za chaguzi za kuelekea uhuru na hata uhuru wenyewe, kuna mambo matatu ya msingi yanayotupa uzoefu wetu wa kisiasa. Kwanza ni namna ya kuto kukubaliana na suala la madaraka na uhuru lilivyotokea huko London na namna lilivyoshughulikiwa. Baada ya vyama kurejea nyumbani bila makubaliano, serikali ya Uingereza ilijua kwamba matatizo ya kisiasa ya Zanzibar yamo katika uendeshaji wa chaguzi pamoja na mgawanyo wa madaraka. Mapendekezo yote ya ASP yalihusu namna ya kusafisha mazingira ya uchaguzi ili kutoa nafasi kwa kila chama kutumia vizuri haki ya kidemokrasia. Na hii ni dhahiri kwamba kwa maana halisi demokrasia ikikubaliwa na vyama vyote kuwa misingi yake ni chaguzi, tena chaguzi za haki na za huru. Mtazamo na malalamiko ya ASP wakati ule ulikuwa ni kutoridhika na watu wasio wa Afrika kwa tafsiri yao, au Waafrika wanaoshirikiana na wasio wa Afrika halisi kushika madaraka ya Zanzibar, hata kama wanakubalika na sheria zote kuwa ni Wazanzibari. Hili bila shaka ndilo lililopelekea mapinduzi, maana haidhuru walikubaliana kuwa uchaguzi ule uwe ni wa uhuru, lakini kumbe ungekuwa wa uhuru iwapo tu ASP ingelifanikiwa kuunda serikali. Hata leo CCM inaamini kuwa uchaguzi ndiyo njia ya kubadilishana madaraka, lakini hawaamini kwamba madaraka kwenda kwa vyama vingine ni haki inayostahili kuheshimiwa. Iwapo ufukunyuku wa wakati ule ulileta mapinduzi yaliyomwaga damu nyingi ambayo hadi leo tunayashangilia kwa shangwe na vigelegele vingi, ni nini basi kingezuia dola kuchukua silaha na kuua kwa kile kinachofikiriwa kuhatarisha mapinduzi na muungano chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi? Dola ya Tanzania ilifanya kila juhudi kutafuta kisingizio cha mauaji ya tarehe 27 Januari 2001, lakini ukweli ni kwamba mauaji yaliendeshwa na serikali za CCM kuuadabisha umma ambao ulikuwa ukitoa maoni yao kwa kudhani demokrasia imetoa fursa hiyo, lakini kinyume chake hawakufahamu kwamba mapinduzi na demokrasia havijawahi kukaa nyumba moja. Ilivyokuwa, hali ya muundo wa kiutawala bado ni ule ule wa demokrasia ya kimapinduzi. Bado utata unazidi kutanda juu ya hali halisi itakavyokuwa katika chaguzi zinazofuata. Pili, kunajitokeza swali: je, ni kwa nini Shamte ambaye SP walimkubali kama Mwafrika mwenzao hakuungana na Waafrika wenziwe, badala yake akaikumbatia ZNP kilichopigwa muhuri na SP kuwa ni chama cha Waarabu ambao walikuwa na tofauti kubwa na SP? Jibu limo katika manifesto ya SP ya wakati ule. Ukurasa wa 127 wa kitabu cha Mdundo unaeleza mazungumzo ya Babu Thabit kama hivi ifuatavyo, na hapa namnukuu: ASP ilitaka kuunda serikali ya peke yake na wala isingewezekana kuingia katika serikali ya mseto na ZNP au ZPP au hata wote kwa pamoja. Mwisho wa kumnukuu. Ukweli huu unatoa maoni kwamba pamoja na kuwa vyama vilijengeka kitabaka na kuwa na tofauti kubwa kisera, lakini ASP ilikusudia kuendeleza utabaka na tofauti hizo kuanzia kwenye mfumo wa utawala bila kufikiria kwamba Hili lingeiathiri jamii tunayohitaji kwa maendeleo. Kwa kuwa CCM inaenda vile vile kama ASP iliyozaa CCM, basi yatosha kwamba uzoefu wa wazi wazi wa miaka 40 ni bora zaidi kwa ushahidi kwamba katika kuiunganisha jamii ya Zanzibar, CCM haina nia wala njia. Baadhi ya wanasiasa na wachunguzi walijitahidi kupoteza muda kupotosha historia kwamba CUF ina uhusiano na Hizbu na ZPPP na kwamba eti inataka kuleta Waarabu ikiwa madarakani. Hizi ni propaganda bobo za kisiasa na haziwezi kutolewa ushahidi na hawa wanaohubiri. Wazanzibari wakiendelea kusikiliza uzushi huu watachelewa sana kuiona taa ya maendeleo. Hili halitaki kusisitizwa, kwani hata hii leo miaka 40 baada ya mapinduzi bado wengi wa Wazanzibari wanalala na njaa, hawana ajira, hawana umeme, hawana maji ya kutosha yaliyo safi na salama, na mahitaji mengi ya kimsingi bado yanakosekana. Iwapo sheria ya usajili wa vyama ya 992 inavitaka vyama kutokuwa na uhusiano na vyama vya zamani na CUF ikavuka kikwazo hicho na kusajiliwa, basi msajili wa vyama angekuwa amekiuka sheria. Hili ni zinduo kwa Watanzania. Akina Mbita wasiwaeleze Watanzania kwamba wanadhurika kwa historia. Historia ya Zanzibar kama nchi nyingine ina mabaya na mazuri yake, lakini hata kwa yale mabaya basi hayawezi kuruka kama mkizi ikawa ndio sababu za kuuliwa ndugu na watoto wetu. Hata hivyo, kwa kuwa tumeshaona baadhi ya mazuri katika siasa za zamani, basi nazo zijirudie kuwaendeleza Wazanzibari. Maana yetu ni kwamba mabaya ya zamani tuendelee kuyalaumu, lakini yale mema pia tuyaendeleze. Katika siasa za leo, vyama vya ZNP na ZPPP havipo wala havitarudi tena. Lakini la kushangaza ni kwamba wachunguzi bado wanaendelea kuwalazimisha Wazanzibari wasio wanachama wa CCM kwamba wao ndio wanaostahiki kuwa warithi wa Hizbu na Shirazi. Hii ni kashfa ya kisiasa na mwenye kutamka haya ni muflisi wa kisiasa, kwani kati ya vyama vya leo ni CCM peke yake ndiyo inayotokana na vyama vya zamani ASP na TANU ambavyo viliungana tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Tunazidi kusisitiza kuwa washauri wa CCM ndio wanaojenga chuki za kisiasa na sio kamwe ukweli wa kihistoria, kwani wataalamu hao ndio wanaowafahamisha wananchi kuwa miongoni mwa jamii kuna wengine ni maadui wa wengine. Washauri hawajatoa rai ya maana ya kuangalia mgawanyiko wa kijamii na kushauri njia bora zaidi za kuishi pamoja, na badala yake wanasingizia historia tu. Ushauri wao humaanisha kuwapa mkakati CCM ili wang'anie madarakani kwa nguvu, bila ya kujua kwamba popote penye kutumiwa nguvu, maafa na mauaji hayazuiliki. Kwa mfano, Maliyamkono katika kutoa maoni ya uharibifu wa uchaguzi wa mwaka 1995 anasema kwamba, na hapa namnukuu, kati ya sababu zilizojenga hisia kwamba matokeo ya uchaguzi wa rais wa 1995 yalighushiwa ni kutokana na ushindi mdogo wa Dr. Salmini aliyopata dhidi ya Seif Sharif Hamad. Mwisho wa kumnukuu. Alichowashauri CCM hapa ni kwamba wakitaka kuvuruga na kuiba uchaguzi basi wafanye kweli kweli, kwa maana kwamba ushindi mdogo ni rahisi kujengewa hoja na kulalamikiwa. Ushauri huu ndio uliotumiwa katika uchaguzi wa Oktoba 2000, kwani mgombea wa CCM aliyekataliwa na chama chake alitangazwa kwa mshindi tena kwa asilimia kubwa kuliko hata 1995. Ingawa ushauri wa mtaalamu wa siasa ulifuatwa, lakini Tanzania baadaye ikaingia katika aibu kubwa kama alivyothibitisha Rais Mkapa katika hotuba ya kutia saini muafaka. Maliyamkono alipaswa pia kujua kwamba miaka 5 sio kwamba inafundisha njia za wizi wa kura tu, bali inafundisha hata namna ya kudai haki kwa wanaoibiwa kila mara. Ushauri wake kama ungekuwa wa kujenga, basi ungesaidia kuijenga Zanzibar, lakini kwa sababu alikusudia kuharibu, basi aliharibu sio tu Zanzibar, lakini hata Tanzania, kwani bila ya kujua naye alishiriki kumkosesha Mkapa usingizi baada ya Wazanzibari wengi kupoteza maisha. Si hayo tu, Tanzania ambayo ilizoea kuhami wakimbizi nayo ilibidi mara hii isitiriwe. Nyerere hakuwa na nia safi na Wazanzibari, lakini hakupenda kuona ukandamizaji na uuaji wa halaiki hadharani na waziwazi wazi kabisa.
CCM inaposema inamkumbuka Nyerere, hatujui inamkumbuka kwa lipi. Katika uchambuzi wetu wa uchaguzi wa 1963 pia tunaona dhahiri suala la Pemba ambako CCM ilipata viti viwili, ZPPP viti sita na ZNP viti sita. Kiti kimoja ni cha Chake Chake ambako ASP ilishinda kwa kura moja. Ingawa ASP ilishinda kiti hiki, lakini kimantiki na kitakwimu ni shida kuhakikisha chama hicho kuwa huu ni ushindi wa kutegemea, kwani chaguzi ambazo zingefuata hata baada ya masaa machache, licha ya miaka michache, ushindi wa kura moja ni rahisi kubadilika. Hii ni kusema kwamba ASP ilipoteza umaarufu wa kisiasa tokea alfajiri huko Pemba. Kwa vile hali hiyo bado inaendelea kwa kasi leo miaka 40 baada ya mabadiliko, ni dhahiri basi kama ni maslahi ya vyama tu ndiyo yatakayozingatiwa, sehemu hiyo ya Pemba haiwezi kuwa na maendeleo kwa kuwa inachukuliwa kuwa ni sehemu inayopinga chama ambacho kimeijengea ukiritimba wa kutawala maisha, tena bila ya kushirikisha walio wengi na wenye fikra tofauti za kiitikadi. Ama ni kwa nini watu wa Pemba walichagua zaidi ZNP na ZPPP kuliko ASP? Ni suala jingine la kihistoria lisilohitajika sana kujibika kwa manufaa ya kitabu hiki. Kama lile suala ambalo halijibiki kirahisi ni kwa nini ASP nayo haikukubaliana na wazo la kuunda serikali na vyama vilivyoungwa mkono kwa kiasi kikubwa na Wazanzibari. Tuna wajibu kujikumbusha kwamba hata katika mfumo wa chama kimoja CCM ilikumbana na vikwazo vingi katika chaguzi kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Ilikuwa ni mwaka 1984 ambapo Bwana Ali Hassan Mwinyi alipeta kwa ushindi mnono ambao hajawahi kuupata mgombea mwingine yeyote hadi hivi leo. Kampeni za mwaka ule zilionyesha waziwazi tokea awali nani angekuwa msaidizi wa Mwinyi baada ya uchaguzi, hivyo kuashiria kile kinachoonekana kama umuhimu wa mgawano wa madaraka baina ya visiwa vya Unguja na Pemba kwa miongoni mwa mambo muhimu kabisa ya kuzingatiwa kabla hata maandalizi ya chaguzi hayajaanza. Huu ni ushahidi kwamba mgao wa madaraka katika siasa Zanzibar una nafasi kubwa sana katika kuamua hatima ya kisiasa na maendeleo katika nyanja nyingine za kimaisha. Tunazidi kusisitiza kwamba kitu kikubwa cha kuzingatia ni kwamba mgao huu wa madaraka kwa Zanzibar si suala linaloweza kupata jibu ndani ya chama chochote kile kinachotawala kwa kuangalia misingi na mtazamo wa itikadi moja. Ukweli huu ukidharauliwa na mambo yakalazimishwa kwa utashi wa kiitikadi, mfumo wa utawala hauwezi kuwa na ufanisi wowote ule. Kwa mfano, muda wote ambao marehemu Dr. Omar Ali Juma ambaye ni Mpemba alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibar ulikuwa ni wakati wa misukosuko kwa siasa Zanzibar, na kamwe hakuweza kusaidia umoja wa visiwa viwili vya Pemba na Unguja na hata ule wa Tanzania ambao alihubiri sana. Kwa kuwa huu ulikuwa ni ukweli ulioonekana wazi na hata CCM yenyewe, ndiyo maana baada ya Dr. Omar kuwa makamu wa rais wa Muungano, nafasi ya uwaziri kiongozi haikwenda kwa Dr. Ali Mohamed Shein kama alivyoahidiwa wakati wa uchaguzi wa 1995. Ilionekana hakuna tofauti iwapo nafasi hiyo itachukuliwa na mtu kutoka Unguja au mtu kutoka Pemba, alimradi wote wanahubiri itikadi moja. Hali kadhalika, hali ilikuwa ni hivyo hivyo hata baada ya uchaguzi wa mwaka 2000, na zaidi katika kipindi hiki mambo yalichafuka zaidi, kwani ndiyo kipindi kilichoshuhudia mauaji ya kinyama ya Januari 26 na 27, 2001. Ni mwafaka pekee ndio uliosawazisha hali hii mbaya, na mwafaka umefanikiwa kwa sababu chombo chake kinaendeshwa kwa mabadilishano ya itikadi zaidi ya moja. Ni maoni yetu kwamba hatima ya Zanzibar kisiasa na kiuchumi imo katika dhana ya mgao wa madaraka kuliko mvuto wa kiitikadi unaostawi hadi leo baada ya miaka 40 ya mapinduzi. Ama iwapo Watanzania tunaamini kwa vitendo kwamba maendeleo ni watu, basi nadharia ya siasa inahitaji kuelekezwa katika kuwachanganya ili kuwashirikisha watu. Ushirikishwaji unaohubiriwa kwa miaka 40 sasa haujafanikiwa na ukiwepo umejaa nyufa kwa sababu tu watu hawajachanganyishwa kupitia dhana ya madaraka. Sera ya CUF ya kuunda serikali kwa mujibu wa matokeo ya kura kati ya visiwa hivi imekusudiwa kutoa jibu kwa tatizo hili. Katika kuendeleza historia ya kisiasa ya Zanzibar, tumejaribu kuangalia iwapo kulikuwa na juhudi na majaribio kwa vyama vya zamani kwa kukaa pamoja na kuzungumzia hatima ya nchi yao kwa masuala yaliyo nje ya mipaka ya vyama vyao. Tumegundua Hili lilizingatiwa pamoja na kwamba vyama vilikuwa vikitofautiana kwa misingi ya kikabila kuliko ya kisera na kiitikadi kama ilivyo hivi leo. Hali hii iliweza kushusha joto, mori, munkari na mizuka ya kisiasa kila mara mivutano ilipojitokeza. Kwa mfano, katika wakati wa kupigania uhuru kulikuwa na juhudi za pamoja katika bara la Afrika za kuunganisha nguvu za Waafrika ili kuharakisha uhuru kwa zile nchi zilizokuwa na vyama vya kupigania uhuru zaidi ya kimoja. Matokeo ya juhudi hizo ni kuzaliwa kwa jumuiya kama vile za PAFMECA na PAFMECSA. Katika kutekeleza lengo hilo, chama cha TANU kilialika vyama vingine vya Afrika Mashariki, Kusini na Kati kwa ajili hiyo hiyo katika mkutano wake uliofanyika Mwanza Septemba mwaka 1958. Katika mkutano huo vyama vya ASP na ZNP vilishiriki na vilikubali sio kuungana moja kwa moja, lakini angalau kuwa na kamati ya pamoja ya kuratibu shughuli zao. Hata hivyo, haikuchukua muda, Mwalimu alianza kuutia kidomodomo kasoro na chokochoko na umoja huo haukuendelea. Kwa mfano, alidiriki kusema, na hapa namnukuu, "Kisiasa viongozi wa Zanzibar wana lengo moja, lakini wanatofautiana kwa sababu ya ukabila." Mwisho wa kumnukuu. Kauli hii ilizua hisia tofauti miongoni mwa ASP na ZNP na haikuchukua muda umoja wao ukafifia kama taarifa ya PAFMECA ya mwaka 1959 inavyoonyesha. Tunaweza kujiuliza hapa, hivyo pale walipokubaliana hawakuwa na makabila? Kwa nini ukabila iwe ndio sababu ya mkato kutoka kwa Nyerere baada ya vyama hivi kukubaliana kushirikiana? Waswahili wanasema mvumbua kijungu ndiye mpishi, na Nyerere ndiye alianza kupandikiza mbegu ya fitina ambayo leo inaimarishwa na warithi wake ambao wameapa kumwenzi na kumrithi kwa hali yoyote ile. Huu unaendelea kuwa ushahidi tosha kwamba tofauti zetu Zanzibar ni za kupandikizwa na wenzetu ambao wanakerwa sana na kuwepo kwetu kama nchi na kuwa na nguvu za kisiasa na kiuchumi. Vilevile, kwa mujibu wa masimulizi ya Mzee Thabit Kombo, vyama vya ASP, ZNP, ZPPP na Umma Party vilihudhuria mkutano mwingine wa katiba kuanzia tarehe 20 hadi 24 Septemba mwaka 1963. Mzee Thabit anaeleza kwamba katika mkutano huo wote tulikubaliana tunataka uhuru upatikane tarehe 10 Disemba 1963. Vilevile, pamoja na mvutano mkali, lakini hatimaye tulikubaliana kuwa sultani aendelee kuwa mkuu wa nchi na vile vile amteue mrithi wake baada ya yeye kuondoka. Huu ni ushahidi mwingine wa makubaliano na uvumilivu wa kisiasa ambao ulikuwa hujaathiriwa sana na fitina za muungano wa kijanja. Vilevile, kwa wale wanaolumbana kuhusu tarehe ya uhuru, huu pia ni ushahidi mwingine kuwa tarehe 10 mwezi wa 12 1963 ndio tarehe vyama vilivyokubaliana kuwa iwe ya uhuru. Ama iwapo uhuru wa tarehe 10 Disemba 1963 ulikuwa watu wachache au wa rangi fulani au eneo fulani, basi ni suala la mjadala mwingine kabisa ambalo hata likiamuliwa haitabadilisha ukweli wa kihistoria kuhusu tarehe ya uhuru wa Zanzibar. Ama tuna maoni kwamba iwapo uhuru ule wa tarehe 10 Disemba 1963 ungelikabidhiwa ASP, basi pengine hadi hii leo ingekuwa ndio tarehe halisi ya uhuru, pasingekuwa na hata haja ya kufanya mapinduzi. Tukimalizia maelezo ya vyama vya zamani, cha muhimu zaidi tulichojifunza si sera za vyama hivyo wala miundo iliyojenga vyama vyenyewe, lakini namna mazingira ya wakati ule wa kikoloni yalivyoweza angalau kuruhusu utendaji wa shughuli za kisiasa, ikiwa ni pamoja na kufanyika kwa chaguzi na kuwa makini na malalamiko ya pande zote. Huwezi kuamini kwamba utawala wa kikoloni ambao umekuwa ukishutumiwa na kulaniwa kwa mwisho wa laana ungeweza kutoa fursa kwa vyama vya upinzani kueneza siasa kwa wasaa bila ya bughudha na vikwazo vya kupindukia kama hivi leo. Mzee Aboud Jumbe anaeleza katika kitabu chake maarufu cha The Partnership kwamba kila ASP ilipopata nuksani ya kupoteza uchaguzi, basi ujumbe mzito ulikuwa ukienda Pemba ili kuwatuliza wanachama. Hakukuwa na pingamizi kule ya wapi pa kupita na lipi la kusema, hata pale ilipofahamika wazi kwamba Pemba ilikuwa ngome ya vyama vingine. Ama katika kuzidi kutilia mkazo hoja hii, tuangalie pia mfano mwingine ambao ni ule wa mkutano mkuu wa chama cha Afro-Shirazi mwaka 1961 uliofanyika katika jengo la manispaa ya mjini Unguja, ambao ni jengo la serikali, tena katika kipindi cha harakati za chaguzi.
Kuna ushahidi kwamba hakukuwa na shida wala vikwazo kinga chama kisifaulu kueneza sera zake na kujitangaza. Katika kipindi cha kuanzia mwaka 1995 hadi 2000, chama cha CUF kimezuiliwa na serikali za CCM kufanya mikutano katika viwanja tu wala sio majengo kwa zaidi ya mara 160. Hata baada ya uchaguzi huo bado utawala unavipangia vyama vya siasa mwahala mwa kueneza siasa. Ni mzaha kusema historia ndiyo sababu na chanzo cha matatizo ya kisiasa yanayopelekea hata mauaji ya raia wasiokuwa na hatia Zanzibar na hata kwa Tanzania nzima kwa ujumla. Hapa ndipo Watanzania wanapopaswa kujiuliza. Hapa ndipo Watanzania wanapopaswa kujiuliza ni kwa nini mauaji ya Januari 26 na 27 ingawa yalitokea Tanzania nzima, lakini kwa Zanzibar iambiwe kuwa ni sababu ya kihistoria kama Tume ya Mbita inavyojieleza. Tunamalizia kwa kusema kwamba historia si chanzo cha mauaji ya tarehe 26 na 27 Januari, na kwa hivyo mauaji hayo yangeweza kuepushwa na serikali za CCM zilizotumia vyombo vya dola vibaya. Kwa hivyo basi, historia ni kisingizio tu cha kuwafanyia Wazanzibari mabaya, na kibaya zaidi, sasa mbinu hii inataka kuenezwa Tanzania nzima. Ni nini basi chanzo na sababu za mauaji ya tarehe 26 na 27 Januari 2001? Chanzo na sababu za mauaji. Tulipokuwa tukizungumzia historia ya kisiasa ya Zanzibar ambayo Mbita anasema ndiyo chanzo cha mauaji, tulikuwa tukiangalia vigezo vingi. Tumefanya hivyo ili kuangalia viwango na namna vigezo hivyo vilivyoathiriwa na maendeleo na mabadiliko ya kimfumo. Vigezo tulivyovizingatia ni hivi vifuatavyo: Kwanza, uhasama wa kupindukia wa vyama vya siasa. Pili, mashirikiano ya vyama vya siasa. Tatu, aina ya migogoro na misuguano ya kihamasa. Nne, mazingira ya uchaguzi. Tano, nafasi ya dola katika siasa. Sita, usuluhishi wa matatizo ya kisiasa. Saba, fitna kutoka nje ya Zanzibar, na mwisho, ukiritimba wa kung'ang'ania madaraka. Uchambuzi wetu umetuonesha kwamba kwanza, uhasama wa kisiasa ulikuwapo, lakini ulikuwa ukipunguzwa jitihada za dola katika kuvikutanisha vyama na kuzungumzia tofauti zao, na zaidi, uhasama huo haukuashiria kama ungedumu na kutufikisha mahala pabaya kama tulipo leo. Pili, kulikuwa na mashirikiano ya vyama kwa kiwango kizuri kuliko leo. Tatu, misuguano na mapambano yalikuwa ndani ya wafuasi wa vyama kuliko leo ambapo ni dola ya chama tawala dhidi ya upinzani. Nne, mazingira ya chaguzi yalikuwa bora kwa kiwango cha maendeleo ya demokrasia wakati ule. Tano, juhudi za usuluhishi migogoro zilikuwa kubwa na makini zaidi kuliko leo na maafikiano hayakuwa yakichukua muda kama leo. Sita, mbegu za fitina zilianza kupandikizwa na Mwalimu Nyerere na wafuasi wake wa karibu. Na saba, ukiritimba kung'ang'ania madaraka ulianza kupungua kila harakati za uhuru zilipokaribia mwisho. Leo hii ukiritimba utawala umeikumba Tanzania na ustawi wake unaogharimu watu maisha na mali nyingi. Kwa hivyo, kwa kiasi fulani hakukuwa na historia mbaya ya chaguzi inayopaswa kuwa kigezo cha uvurugwaji wa makusudi wa demokrasia nchini na kuwa chanzo cha mauaji katika mfumo wa leo. Hata hivyo, iwapo vigezo vyote hivyo vilionyesha athari mbaya zaidi zamani, basi hakukuwa na sababu kwa nini leo viendelee kuwapo, hasa kwa vile walioshika mamlaka na madaraka ya dola ni CCM ambayo inaamini yaliyotokea katika historia ni mabaya matupu, na ni CCM ndicho chama kilichorithi vyama vya ukombozi ASP na TANU vilivyoahidi kuondoa kila mabaya ya kikoloni. Iwapo kazi ya ukoloni ilikuwa ni kuua raia, kwa nini CCM iendelee kufanya kazi chafu kwa raia wasiokuwa na hatia? Baada ya majumuisho haya ya kihistoria, sasa ni pahala mwafaka pa kuangalia maelezo kuhusu chanzo na sababu za mauaji hayo ya tarehe 26 na 27 Januari 2001. Mauaji haya ni tukio baya la kikatili na la kutisha, na kwa kweli ni mkasa usiosahaulika. Hata hivyo, kila mkasa una kisa. Kisa kikuu kilichopelekea mauaji ni kule kudhihirika na kukataliwa kwa wazi, lakini kwa amani, kasoro na mapungufu ya makusudi Ya misingi madhubuti ya kuendeleza demokrasia yanayojionyesha wazi katika kila chaguzi za vyama vingi. Kisa hiki kilipata nguvu kutokana na serikali kukosa nia na uadilifu wa kuheshimu haki za binadamu, hasa haki na uhuru katika chaguzi pamoja na haki za uhuru wa maoni. Chama cha Mapinduzi kwa kujipa cheo cha chama tawala ndicho kinachoendesha serikali inayosimamia vyombo vya dola vinavyohodhi uwezo na mamlaka za kusimamia demokrasia ya vyama vingi na kulinda haki za binadamu. Kwa kujipangia majukumu haya ya chama tawala na chama dola, hivyo basi CCM haiwezi kukwepa lawama panapotokea uharibifu, kama vile ambavyo isingewacha kujilabu na kusifiwa iwapo ingelifanikisha wajibu huo. Katika taarifa ya Tume ya Mbita, kifungu cha 183 kimeorodhesha msururu wa mambo ambayo ndiyo yaliyoitwa kuwa ni vyanzo na sababu za muda mfupi za matukio ya tarehe 26 na 27. Kifungu hicho kinaeleza kwamba baadhi ya sababu za mauaji hayo ni, hapa na nukuu, udhaifu wa tume ya ZEC, vyama kutokubali kushindwa, uchaguzi mbaya usio wa haki, vyombo vya dola kuingilia siasa, serikali kutokuheshimu maamuzi ya wananchi, kuto kutekelezwa kwa mwafaka wa 1999, kutoeleweka vyema mfumo wa vyama vingi, kukosekana haki, bila ya haki amani haiwezi kutawala, maendeleo duni hususan kisiwa cha Pemba, kutokuwepo matayarisho ya kutosha juu ya kuendesha mfumo wa siasa za vyama vingi, kuwapo dhana kwamba wapinzani wanaleta vurugu, Uunguja na Upemba, hisia kwamba Mpemba hawezi kutawala, vyama kuhoji uhalali wa muungano, nia ya CUF ya kutaka kurejeshewa wenyewe mali zilizochukuliwa baada ya mapinduzi, vyama vya siasa kutotii amri za serikali, uchaguzi wa 1995 na kadhalika. Mwisho wa kunukuu. Sehemu ya pili pia kuna sababu za vyama na polisi. Sababu alizotoa CUF kushtumu CCM ni vyama visivyo na historia ya SP na TANU haviwezi kutawala, nchi iliyopatikana kwa bunduki haiwezi kutolewa kwa vikaratasi, na dhana ya mapinduzi daima. CCM ilishutumu CUF kwa kauli hizi: ngangari, jino kwa jino, kukaa vizuka, kulala barabarani, kwa vilema na damu kumwagika. Jeshi la polisi lilitoa kauli kwamba iwapo CUF wao ni ngangari, basi polisi ni ngunguri. Hayo yalisemwa na mkuu wa jeshi la polisi Inspekta Jenerali Alhaji Omar Idi Mahita. Ukiangalia sehemu ya kwanza ya sababu hizi ambazo tume ya Mbita ilipokea kutoka kwa wananchi, itaonekana kuwa ingawa kuna uzito katika kuelezea matukio ya mauaji, lakini pia kunaweza kuwa na kisa zaidi cha kuelezea kwa nini yakajiri haya ambayo mwisho yalisababisha matukio hayo thakili. Kitu kimoja kimejidhihirisha katika maoni hayo ya kwanza, nacho ni kuwa hakuna yale maoni ya kuonesha kwamba kwa kiasi kikubwa Wazanzibari wana maoni ya athari za siasa za zamani. Kati ya maoni 23 katika kifungu 27a mpaka W ni maoni mawili tu, yaani 27i na N ndiyo yaliyoonyesha mnasaba wa hofu na hisia za siasa za zamani. Huu ni ushahidi kwamba hisia za siasa za kale sio sababu walizonazo watu katika kufanya maamuzi ya kisiasa na kamwe haziwezi kupewa uzito wa kuwa chanzo cha mauaji. Tunachopaswa kujiuliza swali ni je, iwapo hii ndiyo sampuli ya sababu walizozitaja waliohojiwa, je, hizi za siasa za zamani zilitoka wapi hata zikachukua nafasi kubwa na ya mbele katika ripoti ya mauaji? Sababu 21 zilizobakia katika sehemu ya kwanza zinaweza kunasibika na siasa za malumbano na kimunkari, hata zisizozingatia itikadi za vyama. Hizi ni siasa zenye kashfa, matusi, shutuma nzito na zenye kuleta mgawiko na hasama. Hata hivyo, ikumbukwe tu kuwa hali hii ilianzia tokea mwanzoni mwa majio ya vyama vingi katika mwaka 1992. Wakati wote huo hakukuwa na mapambano ya dhahiri baina ya wafuasi wa vyama vilivyolumbana. Tukio moja la mauaji lililotokea Shumba ya Mjini, ambapo Omari Ali na mwenzake walipigwa risasi wakati wakipachika bendera ya CUF mwanzoni mwa mwaka 1992. Huyu hakuuliwa na mwana CCM bali aliuliwa na polisi, chombo cha dola. Hii ni kusema pamoja na mapambano ya matusi walionayo Wazanzibari kama inavyodai ripoti ya Mbita, bado wanachama waliozoea kulumbana hawakuwahi kuamua kuuana. Hiki ni kipimo cha uvumilivu wao na inaonyesha wazi kwamba hata kutukanana na kuhasimiana basi yanaletwa na mazingira ambayo ndicho hicho kisa tunachokitafuta.
Kutokana na mauaji ya Shumba Mjini, ni dhahiri kwamba kisa cha kwanza kinatokana na matumizi mabaya ya vyombo vya dola. Tukija kwenye sehemu ya pili ya maoni ya tume ya Mbita, tunaona kuwa kuna aina tisa za sababu. CUF imeshutumu CCM mara tatu kwa matamshi yanayotokana na wao wenyewe CCM. Matamshi yote haya yana mnasaba na hisia za siasa za zamani. Yana mnasaba na hisia za siasa za zamani. Matamshi haya hayakuwa malumbano kama yale ya sehemu ya kwanza, ingawa vile vile ni ya kihisia. Zaidi ya yote, maoni haya yalikuwa ni ya kisera, kwani yalitangazwa hata ndani ya Baraza la Wawakilishi na kwenye mikutano mingi ya hadhara. Imetokezea kwamba katika chaguzi zote mbili za awali CUF imenyang'anywa ushindi kama CCM ilivyoahidi kuwa nchi haitoki kwa vikaratasi kwa vile ni ya kimapinduzi daima, na hasa kwa vile CUF haitokani na vyama vya SP na TANU. Ingawa si hivyo tu, CUF haitokani na chama chochote cha zamani. Hapa tunaonyesha dhahiri kwamba iwapo kuna hisia za siasa za zamani kama anavyoona Mbita, basi huu ni ushahidi kwamba CCM ndio wanaoziendeleza kwa maslahi ya kisiasa. Huku pia ni kujizatiti kwa tabaka hata ndani ya CCM yenyewe kuliko kuichukulia kwa ni dhana ya utabaka kwa ujumla wake katika Zanzibar nzima. CCM waliishutumu CUF kwa mambo sita, yaani jino kwa jino, ngangari, vilema, kukaa vizuka, kulala barabarani na damu kumwagika. Itakumbukwa kwamba matamshi haya yalikuja baada ya kutolewa maoni kama haya na CCM. Kuna wakati CCM walikuwa wakionyesha kanda za mauaji ya Rwanda katika televisheni ya Zanzibar. Kuna wakati kiongozi mmoja wa CCM aliwahi kusema hadharani kwamba kuua watu wawili hadi 10 kwa kulinda amani ya wengi si tatizo. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1995, Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi alikuwa akimnadi Dkt. Omar Ali Juma wakati akiwania umakamu wa rais kwamba yeye apewe kura kwa kuwa ni chinja chinja. Maoni haya ndiyo yaliyojibiwa kwa maoni kama hayo ya CUF, na ndiyo tukasema hata kama CUF na sisi walilumbana kwa vitisho vya kila aina, haya hayakumaanisha kwamba yaliashiria mauaji. Hii ndiyo maana pamoja na vitisho vya CCM vya mwaka 1996 vya kuua watu wawili hadi 10, lakini hapakuwa na watu waliouliwa hadi kufikia Januari mwaka 2001. Mwisho ni kuwa maoni ya polisi yaliilenga CUF tu kwa kusema iwapo CUF ni ngangari basi polisi ni ngunguri. Polisi haikuwa hata kusikitika kwa kauli za CCM licha ya kukemea. Polisi ndio waliokuwa mstari wa mbele kwa kuwafanyia CUF fujo tokea mwanzo wa vyama vingi hadi kilele cha mauaji. CCM isingekuwa chama dola, isingeingia katika uchafu huu wa kushiriki mauaji. Kwa uchambuzi huu wa vyanzo na sababu za mauaji, ni dhahiri basi dhima yote ya mauaji haikuwa kwa wanachama wa CUF na CCM wa hapa Zanzibar, isipokuwa ilikuwa kwa viongozi wa CCM ambao walitoa matamshi ambayo ni sawa na amri kwa vyombo vya dola ili vitekeleze mauaji. Kwa kuwa CCM ni chama dola, kila ukipanda juu ya uongozi ni dhahiri kwamba kiongozi wa dola ndiye huyo huyo wa CCM. Kwa kuwa mhusika mkuu wa kutekeleza mauaji ya tarehe 26 na 27 Januari 2001 ni vyombo vya dola, hasa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, polisi na usalama wa taifa, ambavyo vyote ni mali ya CCM na serikali zake. Kwa hivyo chanzo cha mauaji ni matumizi mabaya ya vyombo vya dola. Hivyo hivyo kisa cha mauaji ni kukosekana kwa maadili bora ya uendeshaji wa kidemokrasia wa mfumo wa vyama vingi, kutokuheshimiwa kwa haki za binadamu, mazingira mabaya yanayochochea matumizi mabaya ya vyombo vya dola na silaha. Kwa hivyo sababu za mauaji zinatokana na kasoro nyingi ndani ya katiba za nchi, sheria za ukandamizaji na zile za uchaguzi zisizoendana na matakwa ya mfumo wa vyama vingi, pamoja na uendeshaji na usimamizi mbaya wa chaguzi. Ingawa mauaji ya Januari 26-27 yalitokea kufuatilia kuvurugwa kwa uchaguzi wa pili wa vyama vingi, lakini hali ya kuzorota kwa maendeleo ya siasa ilitokea tangu kumalizia kwa uchaguzi wa kwanza ambao nao pia ulivurugwa. Hivyo ni mazingira ya kisiasa na kidemokrasia ndicho chanzo kikuu cha mauaji, na athari za siasa za ukoloni hazina nafasi kabisa wala mahusiano ya maana katika mauaji ya tarehe 26 na 27 Januari mwaka 2001.